Wa wilaya na viongozi mbalimbali, tuko hapa leo kwa lengo moja tu. Kwanza niseme kwamba tukiwaona watu wenye ulemavu wa akili tusiwape majina mabaya. Wako watu wanawaita bendi tatu, wengine wanawaita Jumapili, wengine wana majina mpaka kwamba network search. Haya mambo ndugu zangu hatujesha kuumbwa, na aliyekuwa hajamaliza kuumbwa ndugu yangu, iko siku anaweza akaumbuka. Tumeelewana vizuri jamani? Kwa hiyo wale vijana wetu tunapowaona wanahitaji msaada, tuwape msaada. Na wazee na walezi, mimi niseme kwamba aliyoyafanya haya, hii ndio kudra Mwenyezi Mungu. Aliyeko ndugu zangu yupo. Wako wazazi na walezi wanadiriki hata watoto hawa au vijana hawa kuwakosesha haki zao za msingi kama watoto. Hili ni jambo ambalo kwa sasa tumeamua kuchukua hatua. Mtoto yote ambaye amefikia umri wa kupelekwa shule apelekwe shule, lakini pia aweze kupata elimu ya imani. Kwa hiyo hawa watoto wanatakiwa na wao wapate mafunzo ya dini. Tumewaona watoto hawa ambao wana ulemavu wa aina mbalimbali, lakini pia wameonyesha ari na mori ya kuwa mstari wa mbele katika kufanikisha shughuli zao. Hii leo inatupa sisi funzo, lakini niseme kwa upande wa serikali ya mkoa kwa kushirikiana na wilaya, tutashirikiana nanyi ili kuhakikisha kwamba masuala yote ambayo yanafanyika tuwaunga mkono. Tunawaahidi kuwaunga mkono ili kuhakikisha kwamba yale ambayo tunataka tuyafanye basi tunafanya kwa dhamira ile ile ya kuwaleta watoto hawa au vijana hawa au wote watu wenye ulemavu wa akili kuonekana na wao wana thamani kama mtu mwingine. Na niseme kwamba wanahitaji kupewa haki yao ya msingi ikiwemo kuthaminiwa juu ya utu wao. Na hii ni katiba ambayo inasema hivi: asibaguliwe mtu kwa rangi yake, kwa dini yake, kwa ukanda wake, lakini pia kumbagua kwa sababu ya kuwa na akili au kutokuwa na akili. Hatutakiwi kuwabagua watu wote, wana haki sawa mbele ya sheria. Ndugu zangu, nimesema niyaseme haya kwa sababu umefika wakati wako watu ambao wanawadhalilisha watoto na vijana wa aina kama hii. Kumeingia janga la ulawiti, wanalawitiwa vijana wetu wa kiume, lakini pia kubakwa kwa watoto wetu wa kike na kuonekana kwamba mazali hana akili, basi sisi tufanye tunavyotaka. Niseme Mwenyezi Mungu ndiye anayeona yote haya. Haya tunayoyafanya hayamaliziki hapa, hata siku ya hukumu yatakuwepo hapa. Na tukiangalia zile haki za watoto zimegawika kwenye haki ya kuelimishwa, kwa sababu na yeye ana haki ya kuendelezwa, lakini pia ana haki ya kushirikishwa kwa yale mambo ambayo yanamhusu. Usiseme tu mimi namfanyia hivi hivi, mimi ndio ninavyotaka. Hapana, ana haki ya kushirikishwa kwenye mambo yanayomhusu. Lakini pia katika hili ana haki ya kulindwa na madhara ya aina yoyote, na haya yameelezwa katika mkataba wa Umoja wa Kimataifa ambapo sisi ni nchi wanachama tuliridhia, ambapo Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye hili na sisi tuna dhima, lazima tulisimamie na lazima tulitekeleze kwa vitendo. Tumewaona hapa wamefurahi sana, lakini mmoja, yani wako wawili hawawezi kusema kwa sababu wao ni mabubu, lakini ndio walofanya vizuri ukilinganisha na wengine wote. Tumewaona wale wengine hawawezi hata kusema, lakini pale ndio yeye alotokea wa kwanza. Kwa hiyo ina maana kwamba vipaji vipo, na pale sote tulifurahi. Kwa sababu gani? Kila mmoja alikuwa na hamu ya kuja kumuona mkuu wa mkoa. Kwa hiyo sote tulifarajika kwamba wanajua wajibu wao. Kwa hiyo wakieleweshwa, ina maana kwamba wanafahamu nini wafanye. Nichukue fursa hii kuwashukuru walimu wote wanaowasimamia watoto hawa, mnastahiki pongezi.